Star wa muziki kutokea nchini Tanzania Gigi Money, ambaye kiukweli kabisa huwa haishiwi visa na vituko kila siku, lakini this time ni kama yeye ameamua kuwatolea mapovu wale wanaojiita machawa. Alafu sasa achilia mbali wale machawa ambao wanakuaga ni kwa upande wa wanaume wenzao ama wanashabikia wanaume ama wasanii wa upande wa kiume. Sasa yeye amewachana wale ambao machawa ambao wapo kwenye upande wa kike. Yani unakutana na chawa amemganda msanii wa kike ama mtu maarufu, yani mpaka inakuwa too much. Sasa yeye ameamua kuachana hao machawa. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheki kupitia ukurasa wao wa Instagram na ukajipatia kompyuta yako pale, wanatumia Webline Computers. Sasa bana, star wa muziki kutokea nchini Tanzania Gigi Money amewatolea uvivu wanaume ambao wanajulikana kama machawa. Hao bana wenyewe hawajifichi kabisa. Yani wenyewe wanaweka wazi tu bana, mimi ni chawa. Yani wapambe wa mabosi. Ukishakuwa na visenti kidogo sasa hivi kuna watu wale wa pembeni pembeni wanaokuwepo na wewe. Sasa wale wamejipa majina, wanajiita machawa. Sasa yeye Gigi Money ameamua kuwatolea uvivu kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Ameeleza kuwa tabia ambayo imekuwa kubwa sana hususan hapa Dar es Salaam bana. Yani ameshangaa kuona wanawake wanaridhika na wanaume ambao wana tabia za uchawa. Yani wamekuwa wakijivunia na wao kusema wazi kabisa, bana mimi ni chawa mtu fulani, mimi ni chawa mtu fulani. Yani yeye ameona kabisa, ameona mimi mbona nawashangaa sana hawa watu ambao wao wameendelea kuwakumbatia karibu hawa watu ambao wanaacha kufanya kazi zao, kazi yao wao ni kupiga piga tu mdomo ili wapewe pesa. Kupitia Snapchat, Gigi Money ameanza kwa kuandika, wakaka wa daa nimeinua mikono. Yani ameweka vimoji vya kucheka alafu na kama mikono ameinua juu hivi. Lakini pia akuishia hapa, akaendelea na akasema kwamba kuna madem ma boyfriend zao machawa na wao kwao fresh tu. Yani kuna mademu ambao marafiki zao ni machawa na wao kwao wanaona fresh tu. Hichi ndicho ambacho amekiandika Gigi Money. Lakini pia akaja akaandika tena, nimekaa tu nimewaza, kwani vijana wengi sasa hivi machawa jamani, and hawajui nini maana ya uchawa, sijui kijana ni nguvu kazi ya taifa bora bwana. Hichi ndicho ambacho amekiandika Gigi Money. Yani ni kwamba kama amewakumbusha hivi wale ambao wanajiita machawa, kijana wewe ni nguvu kazi ya taifa bora, kwa hivyo inabidi upambane, sio tu unajiitaita chawa alafu unakaa kaa tu unapiga piga mdomo haueleweki. Alafu hao ndio wale ambao wanasababisha pia hata ugomvi, hizi beef za hapa na pale zinaendelea kuwepo, kwa sababu wao wanakuwa wanataka waongee maneno mengi sana sometime, ili mradi kumfurahisha bosi tu, naye aone kwamba huyu jamaa ananipambania. Hawajui wanachochea beef za hapa na pale. Of course nadhani ninaweza nikatolea hata mfano mmoja ni Mwijaku. Bwana Mwijaku hapa katikati alizoa tafrani kidogo. Yaani hadi ikabidi sasa waamshe na watu wengine waweze kumpambania Diamond Platnumz. Hii ni baada ya kuwa nominated kwenye tuzo za BET. Of course Mwijaku alionyesha wazi kabisa kumpinga Diamond Platnumz na akasema yeye amechagua upande wa Burna Boy ambaye ni Nigeria. Sasa baada ya watu kuona bwana kama imekuwa too much hivi, alafu kama amezidisha, Yani maneno yakawa ni mengi sana, kwa hiyo watu ikabidi sasa nao waanze kuongelea, jamani hichi tunachokifanya sicho, tunabidi tuwe wazalendo na vitu kama hizo. Na sio mara ya kwanza of course, sio kwa upande tu wa Mwijaku, lakini pia amekuwepo hata Baba Levo naye, yani amekuwa akimwattack sana Harmonize. Tunafahamu Baba Levo yuko upande wa WCB, amekuwa ni mtu ambaye anajinasibu kabisa kwamba ni chawa Pro Max wa Diamond Platnumz, na mara nyingi amekuwa akionyesha wazi kabisa kumpinga Harmonize, na of course alitaka kutoa hata ngoma inaitwa Harmomavi, inasikia peleka peleka na nini ikafungiwa, lakini hichi sio kitu kizuri sana kwenye upande wa machawa. Kuna wale machawa ambao wao kazi yao ni kusifia tu hapa kina Aristote, na nadhani hata Gigi Money amemgusia Aristote kwa sababu ni kama hawako sawa. Nakumbuka siku ya birthday ya Gigi Money, Aristote alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walialikwa. Sasa kwenye kufika pale Gigi Money akawa kama amechelewa hivi. Baada ya kuchelewa sasa Aristote akawa anahojiwa pale nje. Kufika akaanza kusema, oh, sehemu gani iko loko sana, alafu ukiangalia mtu mwenyewe yani kama hajajipanga hapa kweli kunaweza kukawa kuna mahenesi sijui manini nini, yani hivi, yani akaongea maneno fulani ambayo hayakuwa mazuri. Of course hata hiyo taarifa ilimfikia Gigi baada ya kufika pale na yani kitu cha kwanza tukohojiwa, akaongelea akasema kwamba niko mbali lakini nimesikia kuna mtu ameongea hichi na hichi na hichi na hichi, kitu ambacho sio kizuri na nini na nini. Yani Gigi Money hakupendezwa na kile ambacho alikifanya Aristote. Na of course kama mambo yakawa yameendelea hivi, tukaona hata huyo bosi wake sasa na Aristote ambaye ni Irene Uwoya akawa naye kama ametolea maneno kwamba of course usimuongelee mtu hivi na nini na nini, yani hakumention Aristote moja kwa moja, lakini ni kama alikero na kile kitendo ambacho alikifanya Aristote. Sasa unaweza ukaona hapo kwamba muda mwingine hawa machawa wanakuwa too much, yani wanapitiliza zaidi, wanasababisha hata vimtafaruku vya hapa na pale. Sasa inakuwa sio vizuri kwa upande fulani hivi, ingawa wao wanaangalia tu wapate mtonyo. Sasa kama mnashindwa kufanya kazi, jamani, Gigi Money kashasema, anakwambia kijana wewe ni nguvu kazi bora ya taifa. Kwa hiyo sasa sio unakaa sasa kwa mtoto wa kike kisa ana pesa ndo muda wote umeendelea kumganda tu hapo hapo ili mradi tu upate pesa. Kweli unaweza ukawa ni shabiki ya huyo mtu ambaye yeye ni star na vitu kama hizo, lakini isiwe too much, kwa sababu unakuwa unamkingia kifua, sasa unaonekana kama wewe ni mtu aina gani, kwa sababu una familia pia. Sasa ukiwa unafanya hivyo kweli ndo unapata pesa ya familia yako kuweza kuendelea na kuishi na nini, lakini pia sometime familia unakuwa unaidharaulisha, kwa sababu wakiangalia baba jinsi ambavyo anajiongelesha ili kupata hela, watoto wanaweza wakawa wanaenda shule wanakutana na wenzao, wanaanza kuwatania tania na vitu kama hizo, inakuwa so fresh. Lakini pia hili swala la machawa kuwa wanaongea sana vitu ambavyo vinakuwa vinasababisha mtafaruku, hii pia inabidi wajiangalie sana hawa watu ambao wanawalea. Of course ipo siku watu watakuja kuuana. Mimi naona kabisa, kwa sababu Gigi Money kama hapa amenyosha maelezo vizuri tu kwamba wamekuwepo wanaume ambao wao wanajinasibu kabisa yani kwa watoto wa kike kwamba bana mimi ni chawa wa fulani, yani na wao mademu wanaona fresh tu, mambo yanaendelea kusonga. Of course wewe unaweza uka drop comment yako hapa ukaniambia kwamba alichokisema Gigi Money kiko sawa ama amezingua, kwa sababu Gigi Money naye amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi huwa haishiwi trending, yani yeye Gigi ni kiki. Gigi ni kiki. Kwa hiyo yani kama unataka upepo na nini, mwenyewe anakuambia mgusie yeye mwenyewe, kwa sababu tuliona hapa katikati mara kidogo kagombana sijui na Nai, mara katoka Nai kaja sijui Luludiva. Kwa hivyo sasa wewe mwenyewe unaweza ukapima hapo ukaona Gigi ana upepo kiasi gani. Lakini pia usiache kusubscribe, kuturn on notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media na kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OG Facebook, Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ, alafu mambo yanakuwa fresh kabisa. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out.